Kubadilisha mienendo yetu.
We have to change our actions.
Wacha ule upendo wetu ukaweza kuwa ni upendo kamili wa haki, usiwe upendo wa kinafiki.
Let's make that love that we have be a true love. We don't want fake love.
Upendo wa kinafiki ni upendo wa uongo.
We don't want pretending love.
Unamdanganya mwenzako kwamba Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
You lie to your person, praise the Lord, praise the Lord.
Unamchekelea mwenzako, lakini huku nyuma unamdunga kisu.
You lie to the person
Huku nyuma unatamani hata gari ingemgonga akaweze kufa.
You really wish that
Ni lazima kanisa ikaweze kubadilisha mienendo yake.
it's important that y'all change their ways.
Tukiwa watu wa kupendana,
When we're people that love each other, the church will be alive.
kanisa itakuwa hai. Kanisa ikiwa hai, inamaanisha kwamba huo upendo utasonga, utasonga, utasonga na tutakuwa kitu kimoja.
When the church is alive, it means the love will keep going and keep going and become one.
Tutatembea kama jamii, tutatembea kama jamii, kama ilivyo jina letu la kanisa.
We will walk as a family, as a community, like the name of the church, a nation or
Sisi ni jumuiya. Katika jumuiya hiyo
in that community of Christ, there's love.
kuna upendo. Katika jumuiya hiyo kuna amani.
In that nation or community, there's peace.
Katika jumuiya hiyo kuna kushiriki neno la Mungu.
In that community or nation, there's united or a nation of all, united in the Word of God.
Kanisa haliwezi kuwa hai kama hakuna neno la Mungu.
The church cannot be alive if there's no Word of God.
Na ndiyo sababu Pauli ilikuwa lazima akamshauri mwana wake wa kiroho yule Timotheo
That's why Paul was able to counsel the spiritual child
ili asianguke katika majaribu ya ulimwengu huu.
so that he doesn't fall into the ways of this world.
Pauli aliangalia mbele, akaona vile kulivyokuwa, yani huko mbele hakuna tumaini.
Paul was looking ahead. They saw the future was not having the great plans or there's no
Tumaini ingepatikana tu kwa kumjua Mungu. Tumaini ingepatikana kwa kumjua Mungu.
beliefs or tumaini. Hope could only be found by knowing God.
Hakuna kitu kingine ambaye Paulo anazungumzia hapa.
There's no any other thing that Paul is talking about.
Kwa hivyo ni lazima tukaweza kuangalia mienendo yetu.
So it's very important that we look at our own ways.
Wandugu wapendwa, katika jina la Yesu Kristo,
My family,
wakati kama huu ndio wakati wa kujichunguza, tukajipige msasa wa kiroho, tujipige picha
time like this is time to check your own self. Take a picture of your own self, your own inside.
na tuangalie maisha yetu.
Look at your own life.
Ni kitu gani ambacho yani tunaweza tukasema kwamba ni uhai ama inaleta uzima katika maisha yetu?
What's that one thing that we can say that brings life to?
Je, ni ile nyumba ambayo uko nayo?
Is it the house that you own?
Je, ni ile gari ambayo uko nayo?
Is it the car that you own?
Ni nzuri ndio, lakini si yote.
Yes, it's a nice car, but that's not it.
Kuna kitu ambacho kiko muhimu zaidi ya hiyo, na ndio sababu nimeambiwa nije niwakumbushe siku ya leo kwamba Mungu kupitia kwa Yesu Kristo, neno la Mungu likiwa ndani yetu na tufanye mapenzi ya Mungu.
There's one thing that's more important than that. That's why I was told to come remind you guys that God, through Jesus Christ, the Word of God, the Word is inside, and do the actions of God.
Na mapenzi ya Mungu ni nini?
And what's the actions of God?
Kupendana.
It's to love each other.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kupendana na kutembea kwa unyenyekevu.
Love each other. And walk with God with no pride.
Haleluya.
Praise the Lord.
Tusitembee kwa kiburi.
Don't walk with pride.
Kiburi haitatupeleka mahali.
Pride cannot take you nowhere.
Tumeona watu wa viburi hawajafika mahali popote.
We see people with pride. They ain't never gonna know.
Tumeona matajiri ambao walikuwa wanajivunia mali ya ulimwengu huu.
We see wealthy people with pride.
Nimetoka Kenya, kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa ni tajiri sana.
I came from Kenya. I know a person that was so wealthy, he never knew he was going to die one day.
Yeye hakujua kwamba siku moja atakufa. Alikuwa na nyumba kubwa kubwa, kama ni magari alikuwa anabadilisha kila siku, kama ni nguo alikuwa anabadilisha kila siku, lakini hakujua kwamba siku moja kwamba atakufa.
He had a big house. He had all kinds of cars. He had all kinds of clothes. And he never knew that one day he will be dead.
Na
And when he died,
alipokufa, ile mali yake yote iliweza kuharibiwa na watu wa jamii ambao hawakutolea jasho.
all his wealth spoiled by all the people in the family or family circle.
Hakuzikwa na mali yake.
He did not get buried with his money.
Na ndio sababu nataka kuambia kwamba
That's why I want to tell you this.
msiweke akili nyingi sana kwenye milki za ulimwengu huu, kwa sababu mali na milki ya dunia hii ni kama maua tu.
Don't put a lot of focus in the world. All the treasures of the world is just like flowers in life.
Yaani utanuka asubuhi, lakini mchana inanyauka.
There will be rising in the morning, and there will be day or day by evening.
Ni kama tu umande. Ndio.
It's like dew. Dew. It's like dew. Oh yeah, dew. It's like dew.
Yeah. Yaani mali ya ulimwengu huu ni kama tu umande tu.
Man. The treasure of the world is like dew.
Yaani asubuhi iko, lakini mchana wakati jua inapowaka haiko tena.
In the morning there is, but when the sun comes out, the dew goes away.
Kwa hivyo ni kama kivuli tu.
It's like a shadow.
Wakati wa jua ndio unaiona, na unapotembea nayo pia inapita.
You see a shadow when the sun. You walk Shadow.
Inapita tu.
It's only passing by.
Lakini kuna kitu kimoja ambaye inaleta uzima, ambaye haitapita, neno la Mungu.
But there's one thing that brings life, that will never go away. It's the word of God.
Neno la Mungu.
It's the word of God.
Na yote yatapita, lakini neno la Mungu litabaki kuhubiriwa.
Everything else will pass, but the word of God will always stand true.
Hata ukufe leo, neno litaendelea.
Even if you die today, it will
Vizazi ambavyo vimebaki wataendelea kupeleka, kusongeza injili mbele, ili watu wakaweze kubadilika, ili kanisa ikabaki kuendelea kuwa hai.
the past life, the life that are coming from the death will keep going so that people can change. So the church can still stay alive.
Ni nani huyo siku ya leo ambaye atakuwa tayari kusogeza hiyo neno la Mungu ili kanisa ikaweze kusonga kuwa hai?
Who is the person today that will be ready to push the word of God? So that the church can push forward.
Hiyo ndio changamoto ambaye Paulo anapatia Timotheo siku ya leo.
That's the challenge that Paul is telling Timothy.
Ni nani ambaye atakuwa tayari
Who's going to be ready
kufanya matendo ya huruma?
to do the acts of God?
Angalia katika jamii ambayo tuko,
Look at the nation or the nation that we're in.
labda hapa tuko Marekani.
Maybe we're in America here.
Mimi naongea kama Mwafrika ambaye ninajua uchungu wa Afrika, ninajua vile mateso ambayo tunapitia, ninajua ninapozungumzia mambo ya umasikini pengine au wenzetu wasiweze kujua,
I'm talking like an African. I know the pain of Africa. I know the suffering that we go through in Africa. I know when I'm talking about poor or anything about poor, you might not understand.
lakini wewe na mimi tunapozungumzia mambo ya umasikini, wewe na mimi tunapozungumzia mambo ya umasikini utaelewa.
But when you and I were talking about that kind of stuff,
Kwa hivyo umasikini, wale maskini tumewafanyia nini kama kanisa?
the unhealthy people, what have we done for them as a church?
Mbona tumeendelea tu yani kujipenda sisi wenyewe na tukasahau?
Why are we focusing on self? We're focusing on self and we forget all these people there.
Tumesahau watu ambao wanateseka kule nje.
We forgot all the people that
Injili siku ya leo imesema kwamba mambo ambayo yatakaenda kuleta uzima siku ya leo ni kuanza sasa kutembelea hata wale walio wanyonge.
and the word today is saying that things that are bringing life into today and start going back to the people that are sick.
Uanze kusimama na watu ambao hawana chochote, masikini.
Stand for people who have nothing.
Hiyo ndio injili ambayo itakaenda kusema kwamba hakika kanisa iko hai.
That's the thing that's going to make us, the church looks like we are alive.
Hiyo ndio uzima inayoleta uhai.
That's the life that brings life.
Na ndiyo nimeambiwa siku ya leo nikakukumbushe.
That's what I was told to remind you today.
Kama ulidhania kwamba ni biashara yako inaleta uhai, no.
If you thought it was your own merchandise that brings peace or life,
Kama ulidhania kwamba elimu yako inaleta uhai, no.
if you think it's your education that brings life, it's a no.
Kuna kitu muhimu zaidi ya hili.
There's no one important thing that's way more important than that.
Ni neno la Mungu.
It's the Word of God.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Tunapotafakari.